Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo kuna kitu muhimu sana nataka tukizungumze, na kitu hiki ni katika kitu ambacho mara nyingi sana tunajisahau nacho. Wengi katika sisi tunalifanya jambo hili ima kwa bahati mbaya kutokujua, ima mtu anafanya ni kwa maksudi. Yani wewe unafanya sio kwamba hujui, wajua na una malengo yako kwenye akili. Na haya ni katika makosa ambayo yamekatazwa na Uislamu. Jambo lenyewe ni mfanyakazi ambaye mfanyakazi huyu anafanya kazi serikalini au sehemu yoyote ya kutumikia umma, halafu wewe unampa zawadi kwa kisingizio kwamba wewe humpi rushwa, wampa zawadi. Wako watu wamefikia mahali kuwanunulia majumba watu hawa, wako watu wamefika mahali kuwanunulia magari pasina sababu tu umpe mtu, huna ndugu zako wewe, huna jamaa zako. Siku moja yuko mmoja katika maswahaba ambao alikuwa amechaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika wale watu wanaokwenda kukusanya zaka katika sehemu mbalimbali. Hasa mtu huyu aliporudi akawa amepewa zawadi na mmoja wa watu ambao wao ni katika watoaji wa zaka. Jambo lile likamkera sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa mkali sana na jambo lile, na akamuuliza yule bwana, hivi wewe ungekuwa nyumbani kwako, huyu mtu angekuja nyumbani kwako tu akakuletea pasina sababu? Au kuna watu wangapi humu, mbona hakuwapa akakupa wewe? Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hamidi Saadi radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, hadaya al-umali khulu, kutoa zawadi ukampa yule mtu ambaye ni mtumishi wa umma, hiyo ni khiana, hiyo ni rushwa, hiyo hairuhusiwi kufanya. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema kwenye hadithi hii, ni makosa mtu kutoa zawadi kwa kisingizio cha zawadi kumpa mtu yoyote ambaye huyu anatumikia umma, kwa sababu huna kitakachokufanya umpe isipokuwa wewe unayekaa akiba ya kesho, kwamba mimi nikiwa na tatizo huyu atanisaidia. Haya ni makosa, hii ni rushwa, hii ni khiana, hii ni haram, tujiepushe nayo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na yale tusiyoyafahamu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujulishe kuyajua yaliyokuwa yana makosa na tujiweke nayo kando. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.